Yes, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa ya Jifunze Mix kutoka kwa producer wako Daizo. Bana, katika siku leo inanilazimu sana nifanye tutorial mfululizo sana za namna ya kufanya mastering, kwa sababu mastering ni gumzo sana. Kwa sababu huwezi ukamix mziki pasipo kujua kufanya mastering, utakuwa bado hujamaliza kumix, okay? Mix mastering ipo ndani ya mix. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Nataka nifanye mwendelezo wa mafundisho namna ya kufanya mastering ili mziki tujaze mziki, kwa sababu tushamaliza kumix. Je, mziki wako utaujaza vipi? Na jitahidi kuleta njia tofauti tofauti za namna ya kumix, ya kufanya mastering katika nyimbo yako. Kuna changamoto watu wamekuwa wakizipitia, ukakuta mziki wake ana export akisikiliza na mziki ambao wameuchukua labda kwenye redio unaopigwa kwenye redio, akisikiliza na wako wake inakuwa tofauti kabisa yani, anajikuta kwake unakuwa upo chini sana yani. Lakini tunaona matatizo mengine, unaweza leo ukabahatisha mziki ukapiga juu, yani ukasound vizuri, lakini kesho tena ukamix mziki ukawa wenye sauti ya chini, au yani vitu vikawa havijapiga vizuri. Kwa sababu gani? Ni tatizo hilo la kutokujua kufanya mastering. Na mimi nafanya mwendelezo kila siku wa mastering na njia tofauti tofauti za kufanya mastering. Katika siku leo nataka nikuonyeshe namna kufanya mastering kubwa kwa kutumia Ozone namba 9. Okay, kuna namba 8, lakini nataka tuanzie namba 9, lakini pia sehemu ya pili tutakuja tufundishane tena jinsi ya kupiga mastering kwa kutumia iZotope namba 10, lakini pia sehemu ya tatu tufundishane namna ya kupiga iZotope mastering kwenye iZotope namba 11 ambayo ni update mpya, haijamaliza hata mwaka, sidhani kama hata ina mwezi. Okay? Bana, twende tuone katika siku leo tupige mastering kwa kutumia iZotope namba 9. Okay? Nyimbo yetu hii hapa.
Oh no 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 no. Yeah. Elle est partie sans prévenir. Elle est partie sans rien me dire. Nini basala, nini baloba.
Okay? Kwanza nataka nikusaidie kitu kimoja ambacho watu waga tunafeli sana. Na ngoja nichukue mastering yangu hapa. Ngoja nikuwekee kitu kimoja hapa ambacho nataka nikuelekeze kabisa uweze kuelewa hapa, ili sije kufika mwisho wa siku unashindwa kuelewa namna gani vipi. Angalia kipimo hichi hapa cha mita. Yani mziki ambao unataka, yani mziki ambao unatakiwa usave wave yako ikiwa na sound hivi.
Yote vinafanya mimi vinanifunga roho. Mabisala sala, mabiloba loba. Yote ninashikia vinanifunga roho.
Unaona mshale unapiga sana kwenye 10 hapa, hata kama ukipitiliza ni kidogo sana, lakini haufiki kwenye 7. Kwa hiyo kipimo chako cha wave unaotaka kuipigia mastering lazima mziki sound namna hii hapa kwenye 10, ndio utapata matokeo mazuri. Ili kutoka kwenye 10 kuja paka kwenye hii hapa 0, ndio mziki ambao tunatakiwa tu boost, yani huu hapa wa kutoka hapa kwenye hatua ya 20 kuja kwenye 10 ndio tu boost, uvuke hatua zote hizi hapa uje uje paka huku, ndio utapata mziki mzuri. Lakini ukianza kupiga mastering mitako inasoma kwenye 7 kuja kwenye 5 hapa, huwezi ukapata matokeo mazuri, mziki wako utakuwa mchafu. Ukitaka upate mziki msafi, basi ugonge kwenye 10 hapa kama hivyo.
Telete encore envie hakuna ula ripima kusema vizuri vyake. Wala shikone hata mtu kuchangia makuta yake. No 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 no.
Okay, nadhani kabisa pale unasikia sound inasikika vizuri sana. Okay, bila kupoteza muda, naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara ya kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Bana, kama wewe ni mgeni basi nakuomba uweze kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama kengele kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload, lakini ukisubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel. Okay? Bana, sisi mimi nitafungua hapa nani machine yangu, nitaweka plug hiyo, nitaweka kabisa plug ya Ozone. Nitaweka Ozone namba 9. Okay, hii hapa namba 9. Nina Ozone nyingi sana hapa. Tukija kuangalia hapa, ila leo tunataka tupige tu, tutumie Ozone namba 9 kupiga mastering kubwa kabisa iliyojaa. Okay, ngoja tuisubiri kidogo. Nikute nasema na watu ambao hawajajiunga kwenye group langu la WhatsApp la maproducer. Nicheke kwa namba yangu inayopita pale nikuunganishe, lakini masharti ambayo unatakiwa uyazingatie, usiweke link ya YouTube yote ile. Kuna elimu nyingi kwa njia ya WhatsApp, tunapata elimu kila siku, okay? Hata kama huna bando la kutosha, lakini ukiwa WhatsApp unapata vitu vyako. Bana, hii hapa ni iZotope namba 9. Okay, tunafanyeje? Kuna namna ya kuipiga ikajitafuta yenyewe, lakini pia sisi tutatumia preset ambazo wametengeneza wao.
Okay, twende tukatafuta preset ambayo itaujaza mziki wetu. Njoo tuchukue, kuna preset kali hapa. Ngoja tuitafute hapa. Lakini preset zote ni kali, lakini inategemea na masikio. Mimi napenda, lakini zote naziona ziko bomba kwa sababu ni kusoma tu kwamba mziki wangu nataka uwe hivi. Ngoja mimi nitafute hapa, nitafute preset ambayo inanipa raha mziki wangu nikiusikiliza. Ngoja nichukue hii hapa. Tusikilize kwanza hii hapa. Tutajaribishia preset nyingi wala usijali. Okay, twende.
Shariteswa sana, sharigonjwa sana.
Okay, bila kusahau kuichukua mita yetu, hii ndio itakuwa inatuelekeza kwamba mziki tuna boost kiwango gani. Okay. Kwamba mziki tuna boost kiwango gani, itakiwa tu tuwe na mita. Okay, twende kazi. Kuna hila hapa gurudumu hapa limeandikwa threshold. Ndio itakusaidia kujaza mziki wako. Kwa mfano,
Akisha kufa njo anakuwa na valeur, valeur. Aujourd'hui, vous prenez ces photos, vous les postez. Wakati alikuya mujima, personne ne le faisait. Nini basala, nini baloba, vyote vinafanya mimi nanifunga roho. Mabisala sala, mabiloba loba,
okay, unaona kabisa kwamba mziki wetu una sound kwenye sifuri hapo, ina maana umejaa.
vyote ninashikia
Twende tukaangalia tena preset nyingine ambayo inaweza ikatufanyia kitu kizuri. Ziko preset nyingi, ni wewe tu masikio yako sasa. Yaani ni wewe tu kwamba mimi wataka uishie wapi. Ni wewe tu. Preset zipo nyingi sana, zote ziko bomba. Zote zipo bomba hizo preset. Utakayoangukia tu iko unyama. Ngoja tuone hii hapa.
vinanifunga roho. Elle est partie
Hii nayo ukitaka kuiboost tunakuja tu hapa kwenye threshold hapa, twende.
sans prévenir. Elle est partie, non, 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 sans rien me dire. Nini basala, nini baloba, nini, nini, mabisala sala, mabiloba loba. Palari kuyaka mujima, au kuyaka kumutembelea. No, no. Tu attendais sa mort, njoo oneshe buluma bwako. Tu attendais sa mort, njoo oneshe mapendo yako. Vous êtes des hypocrites, quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Vous êtes des hypocrites.
Okay, twende tukatafuta tena preset nyingine ambayo inaweza kuwa ni ya mwisho katika kufundishana au katika kuelekezana. Okay, preset ambayo ninaweza kuitumia sasa hivi. Na preset hapa sijui niko faster sana, yani mpaka nashindwa kuiona. Kuna hii hapa nayo. Hii hapa ngoja tuione, maana hii inayo unyama. Yaani hapa paka nani? Paka Cubase inazingua, kompyuta inazingua kuplay kwa sababu kuna vitu vingi, kuna equalizer hapa, wame equalizer wakapandisha high, pia kwenye media wakatupandishia. Mziki wetu tena hapa kama unavyoona kwenye dynamics hapa wakaziweka automatic vitu kwenye mastering balance hapa. Ona, lakini kwenye hapa napo wakauchanua mziki wetu. Kwa hiyo hapa inapaka inashindwa kuplay. Kuplay inapata shida kwa sababu mziki ambao utakuja kufumuka hapa ni balaa. Kwa hiyo hiyo preset ukiwa na kompyuta ambayo imetulia unaweza ukaenda nayo sawa. Lakini sijamaanisha kwamba hizi zingine haziko sawa, ziko sawa. Kwa mfano,
Vous êtes des hypocrites, quand il avait besoin de vous, vous lui tournez le dos. Ye charité soit sana, shari gonjwa sana, akisha kufa njo anakuwa na valeur, valeur. Elle est partie sans prévenir, elle est partie sans rien me dire. Nini basala, nini baloba, Yote benafanya mimi nanifunga roho, mabisala sala, mabiloba loba. Yote ni
Okay, mpaka pale sina la ziada, naomba nikutakia siku njema. Tukutane katika sehemu ya pili ambapo tuende tukaone Ozone namba 10 jinsi inavyofanya maajabu katika kumaster mziki. Okay, lakini kama unaitaka hii hapa Ozone namba 9, basi nicheki kwa namba yangu niweze kukufanyia biashara kwa biashara, yani kwa bei nafuu sana yani. Okay, sina la ziada, tukutane katika sehemu ya pili.